Mahakama ya Uganda imeamuru serikali kulipa hadi shilingi milioni 10 za Uganda, yaani dola 2,700 kwa kila mwathiriwa wa maasi yaliyofanywa na kamanda wa Lord's Resistance Army Thomas Kwoyelo. Kwoyelo alikuwa mwanachama wa kwanza mkuu wa kundi hilo la waasi maarufu kama LRA kuhukumiwa na mahakama ya Uganda. Mwezi Oktoba, Kwoyelo ambaye alikuwa kamanda wa ngazi ya kati katika LRA alihukumiwa kifungo cha miaka 40 jela kwa uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji, utumwa, utesaji na utekaji nyara. Kwa nini lakini serikali kulazimishwa kuwajibikia makosa ya mwasi huyo? Kulingana na uamuzi wa mahakama, Kwoyelo alipatikana kuwa hawezi kulipa fidia yoyote kwa waathiriwa kutokana na hali yake ya umaskini na hivyo kusababisha mahakama kuamuru serikali kubeba gharama hiyo. Pia kiwango cha ukatili wa Kwoyelo kulingana na uamuzi huo ulikuwa dhihirisho la kushindwa kwa upande wa serikali ambayo inasababisha jukumu la serikali kulipa fidia kwa waathiriwa, uamuzi huo ulisema. Mahakama pia ilitoa fidia ya ziada ya pesa taslimu ya viwango tofauti kwa waathiriwa wa madhara mengine yaliyosababishwa na Kwoyelo ikiwa ni pamoja na uharibifu wa mali na wizi. LRA iliyoanzishwa mwishoni mwa miaka ya 80 kwa lengo la kuipindua serikali iliwatendea ukatili Waganda chini ya uongozi wa Joseph Kony kwa takriban miaka 20 ilipopambana na wanajeshi kutoka kambi za kaskazini mwa Uganda. Vitendo vya waasi hao ni pamoja na ubakaji, utekaji nyara, kuwakata miguu na mikono na midomo ya waathiriwa na kutumia zana chafu kuwapiga watu hadi kufa. Mnamo mwaka wa 2005, chini ya shinikizo la jeshi, LRA ilikimbilia kwenye misitu isiyo na sheria ya Sudan Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati, ambako pia ilifanya vurugu dhidi ya raia. Makundi madogo madogo ndani ya LRA pamoja na Kony mwenyewe wanaaminiwa kuwa bado wanaishi ufichoni katika maeneo hayo, ingawa mashambulizi sasa hayafanyiki mara kwa mara.